Ndio wale wanaume ambao wako lazima wakuchiti, wakusaliti, wafanye upuuzi mwingine wote, na ukilalamika wanakwambia unakosa nini hapa? Kila kitu unachotaka nakupa. Shida yako ni nini? Kwa sababu yeye anaamini kukutunza na kuprovide vitu unavyovihitaji ndio upendo na ndio jambo la msingi na ndio kipaumbele chake katika mahusiano. Kwa hiyo akiweza kukupa nyumba unaishi vizuri, anakulipia kodi, kula kwako sio shida, kakufungulia hiyo biashara, matatizo madogo madogo anayatatua, hiyo ni alama tosha kwake kwamba anakufanyia zaidi ya upendo. Kwa hiyo mtagombana katika kutafutiana muda, mtagombana katika kuonana mara kwa mara, mtagombana katika kupigiana simu, mtagombana katika kuchati, kwa sababu hivyo sio vitu alivyovipa kipaumbele. Yeye kipaumbele chake ni provider. Nini unaweza ukafanya ama kwa namna gani unaweza ukaishi na mwanaume wa namna hii? Ni kwanza ni kumuelewa, na usitumie muda unaotaka kuspend naye kama ni muda wa wewe kufurahi. Kwa lazima uwe very tricky, usimuonyeshe kwamba nahitaji muda wa kuspend na wewe, kwa sababu yuko very interest na kufocus na maisha. Usimwambie nimekumiss, nataka tuonane. Mwambie nina jambo ama nina biashara naifikiria, nataka tujadiliane. Nina kitu nataka kufanya, nataka tujadiliane. Nina kitu nataka tufanye, nataka tujadiliane. Wako very interest na kusikia mambo ya kimaisha ama shida zako, wako very interest kusikiliza. Kwa hiyo anaweza akatenga muda wa kusikiliza. Kwa hiyo ili kumpata, hakikisha unakuwa na mambo yenye tija, ndio umteke nayo katika namna ya kuonana naye. So ushanielewa eh? Kwa hiyo nakuambia hizi aina tano ili na wewe uweze kujua namna ya kudili nazo, ili usiwe mtu wa kulalamika tu. Kwa ukiwa na mtu provider, kwa namna gani utamjua mwanaume uliokuwa naye ni provider? Ni yule mwanaume ambaye anakusaidia pasi na maswali mengi, pasi na kukuona ama kuhitaji sex. Hajawasiliana nawe wiki moja, ukimwomba pesa akakupa. Hajaonana na wewe mwezi mmoja, ukiwa na shida na kusaidia. Huyo ni provider. Sasa kama mapungufu yake ni muda, atengi muda na wewe, then nimekupa trick ya kutafuta namna ya kupata muda na yeye. Na wakati mwingine unamkuta ana mke kabisa, lakini wewe wala anakusaidia mpaka unajiuliza, huyu mimi hajanioa na ana mke na ana familia yake, mbona anajitoa sana kwangu? Hiyo ndo tabia yake ya kujitoa, ndio lugha yake ya kuwasilisha upendo ama hisia zake. Atakufanyia vitu vizuri japo ana familia yake, atakufanyia vitu vizuri japo ni malaya. Kwa hiyo unabaki unajiuliza, huyu mwanaume mimi simuelewi, ananipenda anipendi, mbona ananinunulia kiwanja, amenijengea nyumba, ama amenifungulia biashara, lakini haachi uhuni. Kama ananipenda kwa nini haachi uhuni? Yeye atazamia hayo mambo mengine, yeye anatutazamia kukuhudumia. Kwa hiyo changamoto nyingine pia ya hawa.